Serikali ikaja kugundua kumbe kutokujua Kiingereza ni ulemavu wa akili, ikaanza kutulipa kama walemavu. Kama najiona kwanza, mimi najifanya sijui kuongea na Kiswahili kabisa, nakuwa na mishahara miwili. Wale waliokuwa wanajifanya wasomi kama najiona watakuwa wananiambia Chinese, naomba basi unikopeshe 2,000. Kula Kiingereza chako mpaka mtanikoma.
Halo.
Hivi wahenga huwa mnatuchukulieje? Haraka haraka mlisema haina baraka, chelewa chelewa mkasema tena utakuta mwali sio wako. Haya, tufanyeje sasa? Twende tunakimbia huku tunatembea? Ah, mnazingua bana wahenga.
Umekucha.
Wacha nikupe historia moja ya mzee mmoja alikuwa anaitwa Tati. Wakisukuma tunamuita Matatizo. Huyo mzee alipatwa na matatizo, alikuwaga anasumbuliwa na presha, kisukari nini. Aliamua asafiri aende kwa Linteno Clinic akatibiwe. Mzee huyo alikuwa anasumbuliwa na presha. Sema Inteno anatibu maradhi yote yaliyoshindikana ikiwemo kisukari, nini, presha, figo, moyo, nini, anatibu kila aina ya gonjwa ambalo linakusumbua. Kama una shida namba yake chukua kwa hapo chini na kuwekea. Inteno anapatikana nchi nzima, ulipo yupo na yeye yupo, yaani popote ulipo yupo yupo.
Halo.
Sasa siku moja huyo mzee alipona. Aliamua arudi kijijini kwake akaione familia. Ila anafika tu pa! Hakuna kilichotokea. Alipona. Nendeni mkatibiwe bana. Nyewe tukiwachekea mtakufa na maradhi sasa. Nendeni mkatibiwe huko. Ameondoka huyo. Ameondoka.
Sasa mbona mnani Chinese sio nyeusi.
Beba, tunaenda wote tunasaidia.
Basi wote.
Beba. Beba wote.
Ila dada unanionea. Chinese dada unanionea.
Twende.
Unanionea.
Zamani nilikuwa najua polisi ndo serikali. Kumbe serikali ni watu.
Halo.
Hawa matajiri wa Katoro tukiwachekea watatumalizia mademu zetu. Demu wangu kaenda Katoro, kasema akirudi nisijali, kuna vitu vizuri vinakuja. Sasa huenda nitabadilishiwa na hili sufuria. Ngoja tuone, tusubiri, au nijaribu tena kumpigia simu, maana nilimpigia akawa anatumika, asije akawa anatumika kweli. Ngoja tuone tena.